Aaminie yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Therefore,
Amen.
zoezi tunaloanza kulifanya leo, tutalifanya kesho na Jumapili, ni zoezi la imani.
Yes. Amen. Amen.
Ninakutaka wewe kuwa na imani. Jaribu. Umesikia watu vinawatokea, hata kwako inawezekana.
Yes. Amen.
Ninachotaka tu fanya zoezi.
Yes.
Hebu sema kufanya zoezi la imani.
Kufanya zoezi la imani.
Are you ready for that?
Amen.
Nisome maandiko ya Ibrania sura ile ya 11,
Waebrania sura ya 11.
11,
Yes.
anza mstari ule wa kwanza.
Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza.
Ndiyo, neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo au na mambo yatarajiwayo,
Yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana. Amen.
Haleluya!
Amina.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana au ni miongoni
Yatarajiwayo. Bayana. Yes.
mwa mambo yasiyoonekana.
Onekana. Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka nikutengenezee msingi hapa uweze kuelewa.
Amen.
Siku ya leo, siku ya kesho na Jumapili ni siku ambayo nataka uchukue kitu madhabahuni.
Yes. Amen.
Kwa nini nataka uchukue kitu madhabahuni? Ndo hapo natakiwa unisikilize sana. Kwa nini uchukue kitu wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Amen.
Unapoona mtu anateseka, anaumwa, anapitia mambo kadha wa kadha, chochote unachokiona, ugonjwa wote, matokeo yake ni kuchukua au kupeleka.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Taking things au kufanyaje?
Yes. Kupeleka.
Kupeleka.
Amen.
Haleluya. Kuchukua au kupeleka kitu ndiyo matokeo ya hayo yote utakayoona kwa watu, yanawasumbua watu. Praise the Lord. Kanisa, unanielewa? Sikiliza, andika vitu vitatu vya muhimu katika kuchukua. Vitu vitatu katika kuchukua. Vitu vitatu vizingatie. Cha kwanza, kichwa, head. Cha kwanza kichwa, yani head. Cha pili mkono, mkono. Cha tatu mguu, mguu. Vitu vitatu vizingatie hata ninapokwenda hapa. Concentrate on it, you will understand. Head, hand and what? Vitu hivyo vitatu: kichwa, mkono na mguu. Hivi vitu vya pekee sana kwenye ulimwengu wa roho, katika kufanikiwa na katika kushindwa, katika kuongezeka na katika kupungua. Haleluya. Kanisa, tunakwenda pamoja. Narudia, ni vitu vya muhimu katika ulimwengu wa roho, katika kuongezeka au kupungua, katika kufanikiwa au kushindwa. Three things very very important. Nakupa maelekezo yatakayokusaidia. Pray the Lord. Kichwa, mkono na nini?
Utaona wakati Yesu tukisema Yesu ameangikwa mtini, vitu vya muhimu vinavyoshughulikiwa haraka haraka, it's a head, hand, head, hand and what? Kwa Yesu akiwa msalabani, wanashughulikia kichwa, wanashughulikia mikono, wanashughulikia miguu, ndipo ukombozi unakamilika. Haleluya. Viko vingine kuvuliwa nguo, kuchomwa mkuki ubavuni, vile ni implementation. Lakini three things, special things, is a head, hand and what? Hakuna uchawi unaweza kufanya kazi kwa mtu nje ya vitu hivyo vingapi? Vitatu. Na tukitaka mtu afunguliwe haraka sana, huwa tunadili na hivyo vitu vingapi? Vitatu. Kuna components kwenye kichwa, kuna vitu vinaunda kichwa. Kwenye mkono kuna vitu vinaunda mkono. Kwenye miguu kuna vitu vinaunda nini? Mguu. Lakini jumla yake ni hivyo vitu vingapi? Vitatu. Kwa hiyo tunapozungumzia zoezi au tendo la imani la kuchukua kitu madhabahuni, tunadili na vitu hivyo vingapi? Vitatu. Utaelewa kule mbele ninapoendelea, lakini nataka uvielewe hivi vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tunakwenda pamoja. Mahali fulani maandiko yanasema kwenye Zaburi, hukutanika huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Kama ulikuwa hujui mlango wa kuingia kwenye nafsi uko wapi? Uko wapi? Uko kwenye miguu. Mlango wa kuingia kwenye nafsi uko kwenye miguu. Kipande gani cha mguu? Kwenye unyayo. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho unyayo ndio wenye uwezo, ndio unatunza muhuri wa wewe, na muhuri huo ndio unaokutofautisha wewe na mtu mwingine. I don't know if you understand. Muhuri. Lakini pia tunapozungumzia unyayo unatunza mihuri yote. Mihuri yote, kuna muhuri wa mamlaka, kuna muhuri wa utambulisho, kuna muhuri wa kila aina. Kwa mfano, sijui kama unanielewa. Joshua, Mungu anapomwambia kwa habari ya kumiliki eneo, anamwambia eneo lolote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Yaani hata kama ni eneo lenu, lakini zikikanyaga. Uliwahi siri anaposema zikikanyaga hizo, maana yake nyayo zikikanyaga zitaacha kitu gani ili wale watu wawe na uhalali juu ya eneo la watu wengine? Maana yake chini ya unyayo kuna kitu ambacho kitatengeneza uhalali wa wao kumiliki. Are we together for there? Halafu anasema kitu kingine. Najaribu kusummarize nikupe picha kwa sababu kesho nitashughulika kwa kina sana na hicho kitu. Lakini ukienda kwenye kwa Yesu anazungumza kwenye Agano Jipya, anapoambia wanafunzi wake anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nge na nyoka na kila kilicho kiovu. Sasa elewa, kinachozungumzwa kwa Joshua na kinachozungumzwa kwa mitume ni vitu viwili tofauti, lakini vyote viko chini ya unyayo. Kwa Joshua anasema eneo lolote litakalo zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, hilo eneo nimewapa, ni lenu. Kwa hiyo Joshua anapewa taarifa juu ya muhuri ulio chini ya unyayo wa kufanya nini? Wa kumiliki, kwamba mkikanyaga hilo ni lenu, utawala wenu unakuwa ni wenu hapo. Lakini wanachoambiwa akina Peter anaambia hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila kilicho kiovu. Sasa angalia anachoambiwa Petro, manake ni unyao ambao utadili na kila kilicho kinyume na wao, tofauti na anachoambiwa Joshua, mkikanyaga ni penu, penu pana mema, pana mema, pana vitu vyema na nini, lakini mtakanyaga nge.
Nyoka, yani vile vitu vyote vyenye sumu mtakanyaga. Kwa wanapewa kitu kama nguvu ya kushinda vita, iko chini ya miguu yao. Sijui kama unaelewa. Sasa anaposema nge na nyoka, anamaanisha uharibifu, anamaanisha uchawi, anamaanisha uganga, anamaanisha ushirikina, anamaanisha vitu kadha wa kadha. Lakini pia kingine ambacho nataka uelewe, kama anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila kilicho kiovu, anachojaribu kutuambia Bwana Yesu kwamba hatari ya maisha yetu, hatari ya maisha yako iko kwenye vitu ambavyo viko chini, ambavyo vinaweza vikakanyagwa. Ndio maana anaachilia mamlaka chini ya unyayo. Oh, kwa hiyo kuna watu wamefungwa kwa sababu ya vitu walivyokuwa wamevikanyaga. Kuna watu wamelogwa kwa sababu ya vitu ambavyo walikuwa wamevikanyaga. Kanyaga chini, mwambie unaelewa wewe nchi. Kanyaga tu kwa imani, sema unaelewa wewe nchi. Kwa hiyo kuna mapepo ambao kazi yao, pepo anaweza kabadilika akawa sisimizi. Kuna pepo anaweza kabadilika akawa mdudu fulani. Unasikia mtu aliota jipu, wakati amekaa alisikia kama kuna kitu kimempanda kikamng'ata, kilipong'ata tu ndo jipu. Manake nimewapa mamlaka ya kukanyaga. Hivyo vitu viko under power ya mguu. Unaanza kuona kuwa mguu ni kitu cha muhimu. Mwambie jirani, unaanza kuona. Najaribu kupa hii dondoo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona wakati Yesu anajaribu, Mungu anazungumza na yule mwanamke mwanzo kabisa pale Edeni, anapozungumza juu ya sasa ya maisha ya hatari yatakavyokuwa, anamwambia mwanamke hivi, nimeweka uadui kati ya wewe na nyoka na uzao wako na uzao wa nani? Wa huyo mwanamke. Sasa uadui utakuwaje huo sasa Musa? Utakuwaje? Kwamba wakikutana watanyang'anyana hela, watapigana vichwa. Anasema hivi, uzao wa mwanamke ukiukuta uzao wako utamponda kichwa. Umeelewa? Na uzao wa nyoka ukiukuta uzao wa mwanamke utamgonga kisigino. Kwa nini usimgonge kifua? Kuna nini kwenye kisigino? Anasema utamgonga au utamponda nini? Kisigino. Mahali fulani nilikuwa nazungumza nikaambia watu, hakuna chuo kinachofundisha namna kuua nyoka. Hata mtoto mdogo akikutana na nyoka kimwambia piga huyo nyoka, cha kwanza anakimbilia kupiga wapi? Kichwani. But there is no class teaching on how to kill the serpent or the snake. Ni automatic, ni vitu viko hivyo. Sema aha, nani ananielewa? Sasa kwenye kufanikiwa kupitia mguu, maandiko yanasema hivi mahali pengine, imebarikiwa miguu ipelekayo Injili. You understand? The time kuna vitu unaviona, you want to take things over there. Kitu cha kwanza unachokitumia kwa ajili ya kitu unachokiona, you need an head. Kichwa sasa, you understand? Kichwa, head. Kwenye kichwa kuna component ni macho. Macho kwenye ulimwengu wa roho ni taa. Taa ya mwili ni macho, si ndio? Na kama ni taa, twende deeply rohoni. Tukisema ni taa, in another language is the vision, ni maono, ni future that you see your tomorrow, you see your house, you see everything you need in your life. It is in a head, but you cannot reach there. You need a foot. Adui anajua unaweza ukaona, unanielewa? Lakini ufike kwenye vision yako unahitaji nini? Miguu yako. Hebu sema amen. Ndio maana mtu anakuwa na vision kubwa, lakini anapigwa uwezo wa kutembea kwenye ulimwengu wa roho, kufika kwenye kitu anachokiona. Utakutana na watoto wa Mungu wengi wana mipango mikubwa ambayo ukisikia ni kama ameshafanikiwa, lakini adui anaua miguu yake kwenye ulimwengu wa roho ya kumpeleka kwenye kile kitu anakiona. Na tunaonaje? Remember, nimekupitisha hapa. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ikiwa ni jambo la rohoni. Rohoni maana yake tunatembea, rohoni huwa tunaona, na rohoni huwa tunaendea. I'm trying to use physical examples Najaribu kutumia mifano ya mwilini kukupa uelewa wa rohoni. Si kama unanielewa. Mwambie jirani kuna kitu unaelewa hapa. Siku hizi tatu nataka mtu mmoja akanyanyuke mahali na achukue anachokitaka kwenye maisha yake. Inawezekana kabisa ukachukua kitu na watu wakakushangaa imekuwa kuwaje. Kichwa ni maono. Paulo anasema maisha ya mtu bila maono sawa sawa na hakuna. Mtoto wa Mungu anatofautiana na mtu mwingine wa kawaida kwa kuwa na maono. You need to have a vision. Sisemi maono ya kuota ndoto. Nitumie lugha, uwe na picha. Yaani uwe na uwezo kuyaelezea maisha yako unayoyaona kwa imani. Uwe na uwezo kuielezea afya yako unayoiona kwa imani. Who are you tomorrow? Huhitaji mtu akuelezee wewe ni nani kesho, ila wao wanahitaji kumwelezea mtu wewe ni nani kesho, wewe ni nani baadaye, kwa sababu kwa imani unaiona kesho yako. By a vision I see. Sijui kama unaelewa. Unajua, niliwaambia watu wakati nafundisha last week nikasema hivi, unajulikana kuliko unavyojijua. Unajua, ndio maana watu waliokuwa wanamkamata Yesu walikuwa wanajua vitu gani vya kushughulika navyo haraka sana, kwa sababu walikuwa wanajua Yesu si yule tu aliyezaliwa na Mariamu. Nilikufundisha kwenye Ufunuo, joka aliposimama mbele ya mwanamke, alipomuona Yesu ndani ya tumbo, hakumuona mtoto ndani ya tumbo, alimuona mfalme mwenye fimbo ya chuma. Na alipokaa pale anataka kumla yule mtoto, lengo lake ni kuhakikisha anamaliza yule nani? Mfalme. Kwa hiyo alipomuona mfalme kwenye tumbo la mtoto, kwa hiyo alikaa kupigana na mfalme, hakukaa kupigana na mtoto. Lakini maandiko yanasema mtoto, halafu yanatupa kule ndani, anasema huyo mtoto ndiye mfalme atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya nini? I don't know if you understand. Kuna anayenielewa hata kidogo? Unaelewa anachokifundisha? Therefore you need to have a vision. Yesu anapokuja duniani, anachokisema, anachokizungumza. Ndio maana wengi walikuwa wanachanganyikiwa, alikuwa hazungumzi ya sasa. Alikuwa haishi maisha ya sasa, alikuwa anaishi maisha yale anayoyaona. Alikuwa anasema kile anachokiona. Maandiko yanasema alikuwa anawaambia kabisa, mwana wa Adamu atakataliwa, atapigwa, atakufa, atazikwa, siku ya tatu atafufuka. Bahati mbaya aliyokuwa anaongea nao ni watu ambao wanaona sasa, wanaishi sasa. Na ndio maana siku amekuja kukamatwa, waliona amekamatwa, walishindwa kuishi maono aliyowaambia. Kwa sababu kama ungefanikiwa kuishi kile alichowaambia, ile siku wakati wanamkamata walipaswa kusema, aha, leo anakamatwa. Kwa hiyo kama amekamatwa, maana yake huyu jamaa atafufuka. Kama leo amekamatwa, tunasubiri siku ya kuinuka kwa kaburi. Kwa hiyo wakati anazikwa, wasingelia kama wangeishi kwenye nini alichowaambia. Even you sometimes you cry. Unajua kwa nini unalia? Unaferi kuishi yale maisha. Unavunjika moyo kwa sababu unaferi kuishi yale maisha. Leo tunapochukua kitu madhabahuni, acha Roho Mtakatifu akufanye uwe mwingine. Acha Roho Mtakatifu akusaidie uanze kuyaishi yale maisha yako ambayo Kristo aliyaweka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen. Piga kifua, sema inawezekana. Unajua mambo ya imani ni mambo ambayo wakati fulani yanaweza kukufanya usieleweke na watu, kwa sababu unaweza kuzungumza vitu ambavyo kwa wasomi ni nonsense. Ni yani vitu ambavyo havieleweki kwa watu ambao wanataka uthibitisho wa mwilini. Sijui kama naongea na watu mnanielewa eti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo head is a vision. Vision. Mtu yeyote ambaye atafanikiwa living having a vision, mtu huyu huwezi ukakatisha tamaa. Mtu huyu hawezi kuambia nimechoka. Mtu huyu tamchomoa jicho lakini aisee hata kubali. Kwa nini? Haishi maisha. Wewe umemtoa jicho lakini mwenzio anaishi maisha mengine kabisa, na kama anaishi maisha mengine ni mwingine. Kwa hiyo hali yako sio yule anayejiona. Ana uwezo kusimulia habari ya yule anayemuona. Kuna mtu ananielewa ninachokifundisha? Mwambie mzee unamuelewa hata kidogo.
The meaning is this: if you are living that life, if you are living that life, here it cannot be a problem to you because you are not living here, you are living there. Your enemy, they are looking here. Kwa hiyo adui zako wanaangalia hapa ulipo, wanaelekeza mishale, wanaelekeza vita hapa, lakini wewe mwenyewe hauko wapi? Hauko hapa, you are there. Hiyo ndivyo ambavyo nyoka wa moto waliferi kuwaua watu waliofanikiwa kuishi maisha yale. So Mungu anamwambia Musa hivi, John, unaelewa? Mungu anamwambia Musa, sikiliza, mmeona nyoka wa moto sawa, lakini hao nyoka wana uwezo kuua mtu ambaye anatazama hapa. Akitokea mtu ambaye atatazama kule, huyo nyoka hata akikuuma huwezi kuishi. Tufanyeje? Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, afu weka vile, alafu waambie hao watu, atakayemtazama nyoka, kwa lugha nyingine, atakayeishi maisha yale na sio haya, kwa sababu ile nyoka anaua haya maisha, ila hawezi kuua yale kule. God help. Kwa hiyo maana yake ni kitu kinabadilika. Sasa anaposema wamtazame nyoka wa shaba, anacheza na kitu gani? Head vision. Hiyo ni kichwa bro. Hebu nisaidie, amen. Wangapi wanaelewa? Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Vision. Lakini kuna kitu kingine nimefundisha mara nyingi kwenu, mkono. Hebu sema mkono. Hii ndio hatima. Maono, mwendo, lakini hatima yake ni mkono. Hand is everything. Mahali fulani maandiko yanasema ni nani atakayeukwea mlima wa Bwana? Ni mwenye mikono safi. Angalia ajabu, we are not, hatupandi mlima wa Bwana kwa miguu, kwa sababu kwenye miguu inapatikana identity, kitambulisho na mamlaka, lakini kwenda kwenye ulimwengu wa roho tunaenda kwa nini? Kwa mikono. Hii mkono huu. Ndio maana walipomkamata Yesu walipiga msumari hapa, wakapiga na msumari hapa. Kwa alama tu zile za misumari zinathibitisha you are free. Halafu kichwani, unajua walifanya nini kichwa? Kichwa walichokifanya, wakaweka ile taji ya miba. Ni miba inayochoma choma kuzunguka ile kichwa. Maana yake ni kuizonga, kuzonga vision, kuzonga akili. Halafu imani chanzo chake ni kusikia. Hatusikii kwa miguu, hatusikii, tunasikia kwa kichwa. Kwa hiyo tukitaka kuvuruga mfumo wa maisha ya watu wenye imani, tunavuruga kichwa, tunavuruga maono. Maono yake yakivurugika, anakuwa vizuri, lakini hawezi kwenda. Lakini katika haya yote mkono, kwa sababu nguvu, uwezo, ajabu iko kwenye nini? Mkono. Yesu anaondoka, anaambia wale mitume, nisikilize, anaambia mitume hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hebu sema neno hili, sema utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Haya, ugonjwa, magonjwa yako mengi, taja ugonjwa mmoja wapo unaojua wewe. Taja ugonjwa unaojua wewe. Kisukari. Nini nyingine? Cancer, pressure. Nyingine. Sasa good. Lakini Yesu anatuthibitishia kuwa magonjwa yote duniani unayoyajua wewe na usiyoyajua, tiba ya hayo magonjwa ameiweka wapi? Iko wapi? Sio angani, sio mlimani, iko kwenye mkono. This hand. Do like this. Say this hand, this one. Do like this, this hand. Sema mkono huu. Sasa ni kitu unaona, ni kitu ambacho watoto wa Mungu huwa tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo maana yake ndani ya mkono kwenye ulimwengu wa roho kuna kila kitu. Ukianzia uhitaji wa watu, mahitaji yako kwenye mkono. Lakini ili ufikie, kwa sababu mkono inakuwa ni tatu. Obviously mkono inakuwaga ni tatu. Kichwa inakuwaga ni moja. Miguu inakuwaga ni mbili. Sababu ya ajabu sana. Tunaona tukiwa tumekaa, tunapanga hata ukiwa umelala. Unaona ukiwa whatever it is. Are we together over there? Ukishakuwa na ile vision, Unafanya maamuzi ya kwamba now I have to go, then you command the second section. Una command second section ambayo ni mguu, kwamba now I have decided, nimeshaamua nataka kuendea yale maisha, nataka kuishi yale. When you raise up you command, miguu inaanza kwenda. Ukishafika pale kuanza kuyaisha, you have to take it. Destiny, mkono ni destiny, mkono ni hatima, mkono ni finisher. Na miguu una. Ukiweka mkono nini kinatokea? Mkono wako unaliwa. Unaweza ukaenda ukarudi huna mkono. Unaweza kusema mikono ninayo, unaweza kuwa nayo kimwili, lakini rohoni huna mkono. Lakini nataka Mungu akusaidie. Kwa nini nimekuambia lazima uje mwenyewe uchukue? Kuna vitu unashughulika navyo. Ndio maana utakuwa ukitoka kule huwezi ukasema hey, nitachukua chochote nitakachokiona. No, lazima ukitoka hapo uangalie kwa macho, nashughulika na ukombozi wa kichwa chako, uone kitu uje ukichukua hapa madhabahuni. Ukifika, huwezi ukafika hapa madhabahuni, najua tu mguu wako utakuja. Kwa hiyo utakavyotembea unakuja kuchukua kile kitu madhabahuni. Ukifika madhabahuni lazima uiname, kama sio kuinama, hata kama wewe mvivu kuinama, lakini najua utanyoosha mkono utachukua. Hasa kwa maombi niliyoomba kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu walienda wakafanya hivi vitu. The way utakapokuwa unatembea, nimepindua mwondoko wa wachawi na waganga walioenda kufanya vitu kwako. Nimepindua ile miondoko ya baba na mabibi wa familia yenu walioenda makaburini kwa jina la Yesu aliye hai. Hatua zenu zinakombolewa. Shout fire, fire. Si kama kuna kitu unaelewa mtu akizungumza. Kwa hata kama wewe ni mchanga wa imani, lakini kwa zoezi hilo utake usitake, unajikuta umeingizwa, unajikuta tayari uko ndani ya hilo tukio. Nisaidie amen kama unaelewa. Mwambie jirani kuna kitu unaelewa, kwa sababu inawezekana kuwa hauelewi ni nini hiki kinafanyika, lakini ndivyo ilivyo. Miguu yako hiyo miguu, na inawezekana sio miguu yako, lakini kuna miguu ya waliokutangulia kwenye familia. Wewe unaenda, lakini kuna wenzao walitangulia. Inawezekana sio, inawezekana ni watu wengine ambao kabla wewe hujazaliwa au ulipozaliwa au walitangulia, kuna mahali walienda, na walipoenda alijulikana ni mtu wa familia fulani ameenda. Ndio maana kufanikiwa kwake wewe hukutaka, lakini ili afanikiwe mnaumwa wote kwenye familia, mnakufa hata ambao hamkwenda. Kuna mtu mmoja alienda kwa sababu kanuni ya kiroho. Mwambie jirani, sikiliza kanuni ya kiroho. Hii sio kwamba unavyotaka, na naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu hivi vitu vinakutaka uwe na akili ya kusikiliza na kunielewa. Usiwe shabiki, usiwe chawa, uwe mwelewa. The understanding in this one, maandiko yanafunua wazi, yanasema hivi, kupitia mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Ndio maana umezaliwa hata kama hujatenda dhambi yoyote, kupitia yule wa kwanza aliyetenda lile kosa, hata wewe unahesabiwa makosa, dhambi. Kwa hiyo maana yake ili kwamba dhambi iweze kudhibitiwa, lazima tena sio wao wengi, apatikane hata mtu mmoja tu, lakini awe na awareness, yani awe na akili, awe na wazo kwamba nafanya hivi not for me, nafanya hivi for family. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake kuna mtu mwingine hakusema kuwa anaroga familia, lakini wakati anaenda alikuwa anawaza nini ndani, alikuwa ni nani ndani, alibeba vipi familia, alibeba vipi ukoo, alibeba vipi watoto wa mjomba zake, watoto wa shangazi zake. Hafu leo ukikosa mwene unasema usione hivyo, hakuna bwana, issue ya mtu ni ya mtu. Haiwezi kuwa issue ya mtu, haiwezi kuwa issue ya mtu, and you cannot change this one. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya mtu. Kuna koo zinateseka kwa sababu ya mtu. Maana yake ili koo ziwe salama anahitajika mtu ambaye atakuwa against na mtu yule. Maana yake atakayesema mimi ninasimama kwa niaba ya ukoo, ukoo wetu ulifungwa, kwa mimi nina wazo, nasimama kwa ajili ya ukoo wetu, hata kama sitasema, ila wazo langu ndani, oh Mungu, nataka nisimame kwa ajili ya ukoo. Sio, unanielewa? Unapotaka kusimama kwa ajili ya ukoo kwenye ulimwengu wa roho, unakutana na mtu ambaye tayari aliwahi simama kwa adui kwa ajili ya ukoo. Kwa hiyo Mungu anakutumia wewe kama shetani alivyomtumia yule. Are you with me there? Mwambie mwenzako kuna kitu naelewa nitafundisha huyu baba. Kukupa mifano hii kadha wa kadha, halafu nitakutaka utembee.
Na utatembea utachukua, na utaona wakati unachukua hapa kuna mtu mwingine hata kuwa na uwezo wa kuchukua kama kuna vitu viko ndani vimekamata familia. This is very very important for you to know. Tunachukua leo, tutachukua kesho, mara tatu tutachukua, tutaona kinachotokea. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa, unanielewa sawa sawa? Ni muhimu sana uyajue haya mambo. Utashangaa sana kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa hiyo vision, kichwa, vision, mkono ndio hatima, mkono ndio hatima. Watu wengi hawajajua hili. Hebu nisikilize vizuri. Nimefundisha mara kadhaa, lakini nikukumbushe. Musa alikuwa ni mtu alitamani sana kusaidia wenzake. Ni maono. Alikuwa na maono, alikuwa na picha. Siwezi kuacha watu wateseke. Siwezi kuacha watu waendelee kuumia. Natamani niwasaidie. Vision, alikuwa na vision ya kusaidia familia, kusaidia ukoo wao, kusaidia Israel. Ni kitu anakitamani. Sipendi kuona wanateseka. Now what to do? What to do, Moses? Nini kifanyike Musa? Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika wakati Mungu anataka kuimplement kile ambacho ako nacho ndani, utaona Mungu anakimbilia haraka kushughulikia mikono yake, ili awe Musa yule ambaye atapigana badala ya wengi. Vitu hivyo vitatu vilishughulikiwa: kichwa, mikono na miguu. Na ukija kuangalia manake ilianza vision. Ilianza vision, yuko chumbani kwa Farao, yuko ikulu ya Farao, akatoka, maandiko yanasema akatoka nje kutoka ndani ya Farao, kwenye jumba la Farao, akatoka nje akaona namna watu wanavyoteseka. Sio kama unanielewa wewe. Look at me. Akaona, hebu sema akaona. Wakati anaona alitoka wapi? Alitoka ndani kwa Farao, akaona watu wanateseka. Akarudi tena kwenye ile jengo, akatoka nje kesho akaona. Ni mtu ambaye ana vision ndani, lakini bado hakuna deliverance ya miguu, hakuna deliverance ya mikono. Kwa anaishia kuumia. Alipoona akasema okay, let me help them, lakini alijaribu kuwasaidia wale watu akiwa bado hajafunguliwa eneo la nini? La miguu. Cheki kilichomtokea. Alipoenda kaua Misri, taarifa zikaja, Musa kaua Misri. Farao akasema namtafuta. Musa alikimbia. Unisikilize, itakusaidia. Kitendo cha Musa kukimbia kule kwa Farao haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni mpango wa Mungu kumsaidia Musa ili afunguliwe utayari wa miguu. Wakati fulani deliverance hazifanyiki kama vile kuinua tu mikono. Ndio maana nikikwambia utatoka kule utakuja kuchukua kitu, mtu anauza sasa ni deliverance hiyo, nisikilize ndo nakufundisha uweze kuelewa. Haikuwa ridhaa ya nani? Ya Musa. Aliposikia ndipo maandiko yanasema akakimbia. Akakimbia akaenda wapi? Akaenda huko akatoka kwa miguu. Kwa hiyo uhiari wa kutumia miguu kutoka kwenye ikulu ya Farao ukatoweka. Alipoenda kule ndipo Mungu anaenda anashughulika naye kule mlimani. Alipofika kule, maandiko yanasema ndipo Mungu alipokaa kwenye kile kijiti akamuita Musa. Wakati huo jamaa anatumia miguu yake sasa ni mitupu, amevaa kurubasi kwa ajili ya kuchungia nini? Kondoo. Kwa hiyo kama anafanya protection ya mguu, ulinzi wa mguu, anataka mguu wake uwe salama ili ana uwezo wa kukeep sheep, kutunza zile kondoo asichomwe na miiba, asije akashindwa kuchunga. Ndiyo maana ya kiatu alichokuwa amekivaa, utayari aliokuwa nao. Kiatu kwenye ulimwengu wa roho, kiatu kibiblia nasema utayari. Vaeni viatu, fungiwa viatu tupatao kwa injili ya amani. Na kiatu ni moja ya silaha kwenye vita ya kiroho. Anasema kwenye Efeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate. Are we together over there? Hizo silaha zinazungumza, anasema mvae driri ya haki, ngao ya imani. Anaeleza vitu vingi, lakini moja ya silaha anasema vaeni. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Musa alikuwa amevaa viatu vya kufanyaje? Alikuwa amevaa viatu vya kuchungia kondoo. And God is there anataka kufanya deliverance. Tayari ana maono. Kwa sababu kama angekuwa hana maono, baada ya kutishiwa, baada wala singetaka kuwasaidia wenzake, angeridhika. Haina shida, haina shida, kila mtu atakufa kivyake. Na sasa unafahamu kabisa matatizo yapo kwenye familia, unafahamu kabisa matatizo yapo kwa ndugu zako na kwako mwenyewe. Unaweza kusema haina shida, anajua Mungu. No, Mungu anakupa kujua ili uanze kufanya alternative, how to move over there. Not anajua Mungu. Mungu anajua, na ndio maana amekumba akakupa akili, akakupa maono uone kwamba ise kwenye familia hii ukiota ndoto watu wanakufa, na ni kweli, haipiti muda watu wanakufa. Kwa nini amekuambia Mungu? Hajakuambia ili kwamba utangazie jamani kuna kufa. Mungu amekufanya uwe rafiki yake kwa habari ya hiyo familia. Kwa hiyo Mungu amekufanya kuwa agent wa Mungu kwenye hiyo familia, watu wasikufe ovyo ovyo kwa sababu wewe uko kwenye hiyo familia. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anakupa information mapema, halafu Mungu anataka subiri. I said nimeshakwambia, na mimi Mungu nilishatoa utawala huko duniani. Wa kutawala duniani ni mwanadamu, kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo kwenye familia yenu nataka nitawale kupitia wewe. Sasa nakuwaje unaona watu wanakufa and then you are just staying like that? Shout amen. Nani ananielewa? Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Niko pamoja na mtu na kwenda pamoja na mtu hapa. Akiwa kule mlimani, maandiko yanasema Mungu alishughulika naye, lakini niko kwenye mkono. Angalia kinachofanyika. Anayo maono, kwa sababu miguu haijafunguliwa, hawezi. Mungu alifungua miguu. Miguu ya Musa ilifunguliwa kupitia nini? Kijiti kinachowaka nini? Moto na sauti. Alipoona, look, alipoona, aliona moto unawaka, si ndio? Lakini kijiti hakifanya nini? Hakiteketei. Akageuka tu. Kilichomfanya ageuka, unajua ni kitu gani? Kinachotufanya huwa tugeuke, kinachotufanya tuhiari ni vision. Aliona, akili ikamwambia no, hii unachokiona sio kitu, now you change head. Hebu sema head. Alipogeuka kuangalia namna hii, alafu ndani ya kuangalia ile kitu sauti ikatoka, agizo likatoka. Ile sauti iliyotoka ikaanza piga deliverance. Mungu akasema, I'm a God of your father. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Oh, Musa aliposikia krrr, maandiko yanasema aka kneel down, akainama, maana yake akakunja ile miguu aliyokuwa nayo, hakuweza kusimama. Alipo kneel down, it was a leg deliverance. Akainama, akaikunja kiza, akainama hivi, halafu akathibitisha kuwa na deliverance hapa ipo, na kichwa akainamisha. Ndiyo maana ya kusujudu. Kusujudu sio kupinda tu bila kuelewa ndani yako unapinda kwa ajili ya nini. Mtu mmoja anaimba anasema, I give everything to you. I give my mind, I give my hand, I give my soul, everything to you. I surrender to you, O God, and I give everything to you. Means already ameshaanza kuelewa my life belongs to God. My life belongs to Jesus. To understand the life you need understanding. Kuelewa maisha unahitaji akili. Sasa akili nimekwambia ndio picha au ndio taa au ndio maono. Maana you surrender, you give yourself to God. Alipoinama Mungu akamwambia, sikiliza, mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Kwa nini avue viatu? Viatu vilikuwa vinaathiri vipi utakatifu wa eneo? Kwa sababu viatu alivyokuwa amevaa havikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, vilikuwa viatu vya kuchungia kondoo. Ulichoweka kwenye miguu yako, it was not for God, it was not for God purpose. Haikuwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, ilikuwa ni kwa ajili ya mambo yako, ilikuwa kwa ajili ya ugali wako, ilikuwa kwa ajili ya watoto wako. Sasa put off now, vua, nisikilize. Na anapoambiwa vua, Mungu anachokifanya anamfarakanisha Musa na nani? Na mzee Yethro. Kumbuka amevaa ili achunge kondoo wa nani? Na kama atatakiwa avue, manake hatatakiwa kuendelea ku keep the sheep. Kuna miba kwa ajili ya kuchunga zile kondoo. Kuna nini? Afu Mungu ambia put off. Mungu wa kweli anapoingia kwenye maisha ya mtu kunakuwa na mtikisiko wa maisha unatokea. Mungu wa kweli akiingia mahali eneo lolote, I say kuna kuwaga na mtikisiko, na unaweza kuwa ni mtikisiko ambao utasababisha usieleweke kwa muda fulani.
Na usiogope kutokueleweka, kwa sababu ili ueleweke sana lazima upoteze hata wachache wanaokuelewa. That is God plan. Nani ananielewa? Mwambie mzoefu unamuelewa huyu baba anachokufundisha. Nani anaelewa? Inua mkono juu. Mtumishi. Kusudi huwa linakuharibu, linakubadilisha. Kama ulikuwa na umbo zuri, unakuwa kama kinyago kwa ajili ya Mungu. Mungu anakukunja kunja hivi, unapoteza ule uzuri. Halafu akikunja kunja wakati umeharibika, ndo anaanza kukutengeneza anavyotaka yeye. Nilitaka uwe hivi, nilitaka uwe na mikono hii, nilitaka uwe na macho haya, nilitaka uwe hivi, nilitaka uwe hivi. Ndo watu wanashangaa wakati umepoteza ile nafasi, umepoteza ule uzuri, umepoteza, ulifikiri ni kibali, kumbe walikuwa wanakupendea, sio. Sasa kibali chenyewe kinakuja baadaye, baada ya matengenezo. Unabadilishwa, unakuwa sio yule. Hebu nisaidie, amen. Mfinyanzi, ndio maana Yesu ni mfinyanzi, ni mtengenezaji. Mnanielewa? Ni mfinyanzi na mtengenezaji. Kwa hiyo Musa yuko pale wakati Mungu anatoa maelekezo kutoka kwenye kichaka, jamaa miguu imekunjika. Now listen to me, unafikiri Musa alikuwa anawaza saa hizo wameenda kwenye maharage ya watu, wameenda kwenye mahindi? No. Ndio maana mkulima, Biblia inasema mkulima anayefanya yule akiingia shamba haangalii nyuma, ni yule anaye focus forward. Mtu kabisa mwenye vision ni yule akiingia katika Bwana anasema whether to die or to live, the purpose of God must be fulfilled, my dear, kwa gharama yoyote. Sema amen. Mungu akamtengeneza Musa, tengeneza Musa. Alipomaliza kushughulikia nini? Miguu. Musa uwezo wa kwenda, miguu iko sawa kwenda, maono sawa, lakini problem mikono bado. Mungu akamwambia sasa, sikia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Anapomwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nisikilize Musa, kitakachomfanya Musa aelewe na kusikia is ahead. Nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona machozi yao, nimeshuka ili niende wase, lakini nakutuma wewe. Musa asema kwenda sio shida, lakini tatizo mimi nina kigugumizi, mimi siwezi, mimi ni nani, najijua, nothing I have. Maana yake anazungumza mikono yangu ina nini, hatima yangu naijua, kwa sababu nayaona maisha yangu kwamba naweza kabisa, na ndio maana hata kule nilijitahidi kwa uwezo wangu, na nilipojitahidi ndo kwanza natafutwa. Umewahi kuthubutu kujaribu kufanya kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu ulikuwa huna deliverance, ulikuwa una expect vitu wrong, halafu kile ulichokitegemea hakijatokea, ndipo unasikia mtu imani yangu imekufa. Sio imani imekufa, you are not delivered. Ulikuwa hujafunguliwa wewe, ulikuwa hujafunguliwa. Ehe, mwambie jana, ulikuwa bado hujafunguliwa. Nani kakwambia imani yangu imekufa kabisa mtumishi? Unajua wakati nasimama niliamini kabisa nikienda nikiomba hivi nitapata kile. No, you are not delivered. Na kama ulikuwa umefunguliwa, ilikuwa ni hatua ya kwanza, ulifunguliwa hatua ya kwanza, kwa sababu tunakuwa imani, hata imani ulikuwa kwenye kiwango gani? Lakini kama ungekuwa umefunguliwa viwango vile ambavyo anazungumzia juu ya hivi vitu vitatu, nothing else. Nini wewe? Maisha. Maisha. You are crying for the life. Maisha ya muda fulani. Maisha. Mimi mtumishi, yani kabisa niliamini kabisa Bwana Yesu angenisaidia. Nilimwambia kabisa Bwana Yesu, kama wewe ni Bwana nipe nyumba. Who told you God cannot measure in that terms? Mungu anapimwa. Angalia baba zetu walivyoenda, akina Musa. Musa akasema ni bora nisilale kwenye kitanda kizuri, let me go. Kama angalie Paulo, kama angalie Petro, kaangalie hata mwanzo Petro naye alikuwa anashaka, anasema Mungu tutapata nini Yesu? Tutapata. Yesu ambia utapata mara 100, lakini ili upate mara 100 lazima ufe kwenye hivyo vitu unavyovihitaji. You have to die first, kwa sababu ukiwa hai kwenye vitu vikija una uwezo wa kuahirisha. Inawezekana unaenda kanisani because you don't have money. The day you have a lot of money, hutaenda kanisani. Kwa hiyo Mungu anaua kabisa kile pesa, ili siku ukipata pesa, Yesu akisema hizo pesa ulizopata ndio kajengee kanisa, useme ndio Bwana. Na ukijenga hutasema unajua mimi ndio niliyejenga. No, kila kitu utajua ni Bwana. Kama si Bwana nisingalikuwako, kama si Bwana chochote singalikuwa nacho.
Ni kufunguliwa kwa viwango vya juu. Hata kwa kidogo ulicho nacho ukifunguliwa unagundua hiki nilicho nacho si changu, mimi ni wakili wa Bwana kwa watoto nilionao, mimi ni wakili wa Bwana kwa nyumba nilionao. Kama na uwezo wa kulipa kodi ya nyumba yangu, si mimi nalipa, ni Bwana amenipa nilipe. Kwa hiyo nyumba hii ni nyumba ya Bwana. Kwa hiyo hata Mungu akija akisema nataka nyumba yako walale wageni wangu, hutasema unajua mimi, no, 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 no. Kwa sababu najua everything I have belongs to God. Kwa Mungu atafanya chochote anachotaka. Nani anaelewa ninachokifundisha? Niliwahi waambia watu wakati fulani, ndio maana vitu vya mchungaji akiokoka, vitu vya mchungaji ni vitu vya watoto wake wote. Vitu vyangu ni mali yenu nyinyi wote. Ila bahati mbaya vitu vyenu si vitu vyangu. Wangapi wanaelewa? Mwambie mzee anaelewa acha kufundisha huyu baba. Nani anaelewa? Kwa Mungu anashughulika na Moses kule mlimani, akagundua one of the problem remains to this man ni mkono. Akamwambia Musa, akasema nina fimbo. Akamwambia haina shida. Kabla hajamwambia fimbo, akamwambia Musa, weka mkono wako kwenye kifua. Is it? Weka, akaweka. Kitoa, kutoa una ukoma. Si ndio? Akamwambia weka tena. Kwa hiyo maana yake akamwambia weka, toa, una ukoma. Anaanza kufunguliwa. Kuna kitu kiko kwenye mkono. You can imagine, nilikuwa nakula, nilikuwa nashika fimbo, lakini mkono wangu na nini? Siku zote mkono wangu na nini? Umeoza kabisa. Ukoma ni hali ya kuoza. Weka, yani anafikiri iko fine. Kutoa haufai tena. Haufai mkono. Akamwambia look your life. Look. Kusita sita kwako ni ukoma ulionao. Haya, weka tena. Akaweka, kitoa. Iko salama. Akamwambia okay, I want to teach you. Chukua, una nini mkononi? Na fimbo. Akamwambia fimbo hiyo hiyo ulikuwa nayo, hiyo hiyo. Nisikilize kwa makini. Fimbo ya Musa haikutumwa na malaika kutoka mbinguni. Fimbo ya Musa ni Musa alikata mwenyewe. Kwake yeye aminie yote. Yesu akamwambia wanafunzi wake, mkiwa na imani kiasi cha mbegu ya haradali, kiasi hicho utahamisha milima, utang'oa mikuyu. Wenzio watachukua mashoka ili wang'oe, lakini wewe utahamisha. You will do something wonderful. Wanavyotumia mpaka wachukue mashoka, to you it will be different. Akatoa, chukua fimbo, haya tupa chini. Kichwa amekuwa delivered, miguu amekuwa delivered, bado nini? Haya, weka chini. Aliporusha pap namna hii, fimbo ile ile ya kwake mwenyewe ikabadilika pale pale, ikawa nyoka. Mtu wa kwanza kuikimbia ile nyoka alikuwa ni Musa mwenyewe. Then God is telling us we have our ability, kuna uwezo unakuwa ndani yetu kufanya beyond of this world, kufanya zaidi ya dunia inavyojua, uko ndani yetu. The problem, we are not delivered, we are not delivered, we are not delivered. Zoezi la kuchukua kitu madhabahuni ni hatua ya kwanza ya kuwa delivered in Jesus name. Chukua tendo hilo la imani. When you take things, have your life. Unapokuja kuchukua hapa kitu, uyaone maisha yako. Kuna kitu natamani wewe kwenye maisha yako, kuna kitu natamani kwenye familia yenu. Kibebe, sema Mungu, ninapoenda kuchukua namna hii, ile nitakayochukua, hata kama ni peni, nikichukua niwe nimechukua afya yangu, nikichukua niwe nimechukua kitu changu. Shout fire, fire. Hata ukiitwa mpumbavu na mjinga, jifunze na kufundisha malegend akina Musa, apostle, the way Moses was delivered. Musa aliyeandikwa kwenye Biblia alifunguliwaje? Mungu akatumia vitu vilivyo dhahiri. Musa alikuwa anatembea na kijiti kinachoitwa fimbo aliyokata ni sehemu ya mti ulioko duniani, aliukata. Mungu anamwonyesha uwezo Musa alionao juu ya vitu vinavyoonekana. My God. Hello. Anamwambia nao fimbo amekata Musa, key imekuwa nyoka, even if I was not there. Lakini kaangalie akili yake naanza kwa kuchanganyikiwa, au ule mti uliokata ni nyoka.
Ile ni nini? What is that? Why this? Mbona hivi? Unaona ni maswali. Kwa sababu Mungu anapofanya atatengeneza maswali kwako, atatengeneza maswali kwa majirani, atatengeneza maswali kwa watu wengine. Niamini ninachokufundisha, na Bwana kuunganisha na tukio hili leo, kwamba jambo hili linalotendeka leo na kesho na Jumapili lilete maswali yenye kusisimua masikio kwa watu. Shauti, inawezekana, my God. Hello. Akafanyaje? Mungu akamwambia, umeona, kamata, shika swala. Biashara imefungwa, lakini naona akichukua kuinuliwa, naona akichukuliwa. Anapochukua anaichukua kazi yake. Mtu anayetafuta kazi, inawezekana. Kuna yule aliyenipenda, naomba Bwana wangu utawale, tawale. Hallelujah. Bwana tawala, Bwana utawale, tawala Yesu, tawala Bwana Yesu, Yesu, ima utawale, utawale. Upendo wa Yesu, come on. Upendo wake Yesu wanishangaza, atawale, atawale tu. Naomba Yesu atawale, atawale, atawale tu. Naomba Yesu atawale. Chukua Yesu atawale, atawale kwenye tendo la imani unalolifanya sahihi. Unapochukua, unapofanya zoezi la kuchukua, Yesu atawale, Yesu atawale. Ule ugonjwa uliokuambia ni ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa kansa ya kizazi, matumbo yao ya rohoni yakashibishwa nafaka ya kimbingu. Wanadamu wakala chakula cha mashujaa, wakapata ushujaa wa kuvuka kwenye barabara iliyo katikati ya maji. Macho yao yakatiwa nuru ya kimbingu, vinywa vyao vikanena sifa, na wimbo ule mpya wa Musa ukaimbwa. Ee Mungu, kwa zoezi hili linaenda kutendeka hapa, ruhusu huyu anayelia kwa ajili ya watoto akapate kucheka, huyu anayelia kwa sababu ya mateso, e Mungu kamfungue, akaimbe wimbo wa mwana kondoo, wimbo wa msalaba, imekwisha. Ramandoriabas. Tukaimbe wimbo wa kufadhiliwa, tukaimbe wimbo wa kurehemiwa, tukaimbe wimbo kama wale walioimba walipoondolewa uvimbe, walipoondolewa utasa, walipowekewa njia ambao walikuwa hawaoni njia. Na wakati naomba na hivi tu, Bwana, wako ambao wanayo imani wanatazama pale walipo, popote walipo, kwa kila atakachofanya, kwa kila atakachochukua, akajiunganisha na tendo hili. Dhihirika kwake, jifunue kwake, e Bwana, in Jesus name. Fungua mikono, fungua kichwa. Kifungua kichwa ni maono. Fungua miguu, e Mungu, utayari wa kwenda. Fungua mikono ikiwa ni hatima.
Hatima yetu ilikuwa ni Golgotha, uliposema imekwisha, ikawa imekwisha mateso. Utukufu ni wako na heshima vyako katika jina la Yesu, amen. Kila ndani ya siku tatu. Gideoni anasema riziki zetu hakizikubaki. Walipolima ngano adui zao walivuna, wao walipanda adui walivuna. Tunapochukua leo, tutakachokipanda tutavuna, tutakachokiweka kitakuwa chetu. Waliochukua vitu vyetu waone leo tunavichukua kama wakoma walivyochukua, ndivyo tunachukua leo.
Asante Yesu.
Yesu utawale, utawale, utawale tu. Naomba Yesu utawale, utawale, Bwana, haleluya. Kesho tutachukua tena na Jumapili, na Mungu wa Israeli akutendee muujiza. Weka sadaka yako hapo haraka haraka, alafu njoo chukue. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus.
Hapa nilipo
Unayo sadaka, weka sadaka yako hapo haraka haraka.
neema
Nimeeleweka haya? Chukua, chukua moja, chukua na tunda moja. Kaa kwenye kiti hapo, muwe na watu mnawasaidia, kwa sababu chochote kinaweza katokea. Watendakazi mnakuwa punctual na watu. Chukua tunda lako moja, nenda kwenye kiti chako. Ukiendelea kusema asante Yesu, utaona Yesu anakutendea muujiza, usiogope. Chochote kinaweza kutokea wakati unachukua hapa, uwe na nguvu. Unachukua, chukua tu tunda lako moja, chukua maji moja, na neema ya Yesu wa Nazareth inaenda na wewe. Yes, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Chukua, chukua, chukua. Unakaa kwenye kiti, mtendakazi wengine mnakuwa makini na watu. Unakuwa makini na watu. Thank you my God, thank you my Lord, thank you Jesus. Endelea kumwambia Yesu asante hapo ulipo. Ukishachukua mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Kristo asante. Yes, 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 my God, yes, my Lord. Yes, my Jesus. Yes, my Jesus. Yes, my God, yes, my Jesus. Ndio. In Jesus' name. May the Lord Jesus deliver you. Kwa tendo hili, kadri unavyotembea unachukua. Kaa na watu kule, tayari nguvu za Mungu zinaanza kufungua. Na hakikisha hata kama unasikia mwili unatetemeka, usitupe. Ng'ang'ania hiyo kitu. Ng'ang'ania ushike mwenyewe na mikono yako. My God, my Lord, my Jesus. My God, my Lord, my... Endelea kumshukuru Mungu. Kila mtu achukue, kila mtu achukue, kila mtu achukue. Shika kabisa kwa nguvu. Chochote
Walifunga iwe ni kibali, walifunga iwe ni nyota. Sijajua ndani yako ulikuwa na ombi gani, lakini hiyo ndio historia ya maisha yake. Tumechukua madhabahuni vile walivyotuunganisha navyo, iwe ni njia panda, iwe ni makaburini, iwe ni mashambani, wakatupatia vitu ili kufunga maisha yetu. Leo ile chacha kana moto rakoria mapapapapapa raba, unahakikisha ameshikilia vitu, unaona kama amechukua vitu vya madhabahuni, ajabu inatendeka. Vile walikushikisha kwenye ndoto, iwe walishikisha chochote, walikushikisha jeneza, leo hii umechukua kitu madhabahuni. Leo umechukua afya yako, leo umechukua kibali chako, leo umechukua biashara yako, leo umechukua afya yako, leo umechukua kazi yako. Karapasata rapapapapapa, kwa jina la Yesu.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu aise. Mungu ni mwaminifu. Hata kama walichukua bidhaa zako wakaweka bidhaa za bandia, iwe dukani iwe popote, ulivyoinama madhabahuni na kuchukua mwenyewe, Yesu ameliona tendo hilo la imani. Duka lako na wateja wako lazima wakujilie hivyo vitu walichukua. Kibali cha huduma yako walikuwa wamechukua, ulivyochukua leo kibali. Simeona hiyo kitu aliyochukua hapa madhabahuni? Simeona wenyewe.
Kama amechukua vitu madhabahuni, maana yake mlivyompatia, mlivyomlisha yule kwenye ndoto, mlivyompatia yule kwenye mawazo, kwenye ndoto, leo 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 leo.
Siku ya tatu akachomoka. Ushindi wa huyu binti, ushindi wa hii familia, ushindi wa huyu mama, ushindi wa hao watoto. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Ushindi na maajabu yatakavyotendeka. Ushindi hivi ndivyo itakavyotokea katika jina la Yesu aliye hai. Ushindi alivyofanikiwa kuja kuchukua ndivyo ushindi wa maisha yake ulivyotokea katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kama alivyochukua hivi, amekuwa mshindi dhidi ya kansa, amekuwa mshindi dhidi ya figo kuharibika, amekuwa mshindi na magonjwa ya urithi, amekuwa mshindi na laana ya kutamkiwa katika jina na kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu.
Nataka niombe na wewe, chukua kitu weka hapo, chochote. Musa alikuwa na fimbo yake. Mungu akamwambia iweke fimbo chini, fimbo ikawa nyoka. Alipoichukua tena, mikono yake ikafunguliwa. Natamka wherever you are, Mungu anafungua mikono yako. Mungu anafungua maono yako. Mungu anafungua miguu yako. Kuanzia sasa na ndani ya siku tatu hizi, Mungu atafungua miguu yako ya rohoni ili uyaendee yale ambayo umekuwa unayatamani kwenye maisha yako. Mungu atafungua miguu yako kwenye ulimwengu wa roho ili ukimbilie mema yako, ili ukimbilie afya yako, ili uyakimbilie maisha ambayo Yesu aliyakusudia tangu ikiwa tumboni mwa mama yako. Na ninaamuru mikono yako itakuwa na nguvu ya kuchukua kama utakavyochukua hicho kitu ulichoweka hapo. Sijajua ni kitu gani, lakini wewe chukua tu tendo la imani. Kama ninavyochukua hivi ndivyo anavyochukua maisha yangu, kama anavyochukua hivi naichukua afya yangu, kama anavyochukua hivi nachukua kazi yangu, kama anavyochukua hivi nachukua watoto wangu walioteswa, waliofungwa, whatever. Haya, sasa jiandae kuchukua. Nitakuhesabia tatu hapo ulipo, halafu utachukua kwa jina la Yesu. Hakikisha usikae karibu na moto, usikae eneo la hatari, kaa eneo ambalo ni safe kabisa. Nguvu za Mungu zinaweza zikaoperate kwako, liwe ni eneo ambalo unaweza kujicontrol. I believe you are ready now. Uko tayari pale ulipo. Ninakwenda kuhesabu, umejiweka sawa sawa, na kwenda kuhesabu. Fanya popote pale ulipo, wewe fanya hilo tendo la imani, alafu utaona kitu kinatokea. Utaona vile Mungu anafungua maisha yako. Yes. Moja, kwa jina la Yesu. Mbili, kwa jina la Yesu. Tatu, kwa jina la Yesu. Chukua sasa, chukua afya yako, chukua afya yako, chukua kazi yako, chukua sasa, chukua sasa, chukua sasa kwa jina la Yesu. Lile ulilolitafuta, lile uliloomba, chukua. Kila mwendea Bwana amini ya kuwa amepokea. Haya, amini kupokea ulichokuwa umeomba kwa Mungu. Yesu unayemjua mimi, ukimwomba na kupatia. Imeandikwa, kila ombaye hupokea, kila ombaye hupatiwa. Haya, chukua kama ulivyochukua, umechukua afya yako in Jesus name. Chukua ulichonacho moyoni, chukua ulichokitamani kwa Bwana, chukua kwa jina la Yesu ali hai. Amen.